Kwa hiyo sisi kama taasisi na mimi kama mkuu wa taasisi ya Darul Mustafa Omar Salim Khamisi, nimekusudia pamoja na waumini wote wa hapa msikitini, sadaka yetu sisi iwe ni damu kwa ajili ya majeruhi wale ambao wamepata majeruhi. Na hivyo ninawaasa na ninawashauri wananchi wenzangu kufanya kazi hii kubwa ya hamasa au kwa ajili ya haya na yale yanayopatikana katika changamoto zinazotufika hasa katika mwaka huu. Basi ni vizuri na ni vyema zaidi tunapojitolea vitu, lakini pia tusisahau kuchangia uhai, kwani hakika kuchangia damu ni kuchangia uhai wa watu na kuchangia uhai wa wenzetu. Na nahamasisha wenzangu na wafahamisha wenzangu wa Tanzania wenzangu tuweze kulifanya zoezi hili, ikiwezekana nchi nzima tuwe na kuchangia damu, hasa kwa wenzetu wanapokuwa wanapofikwa na matatizo haya na yale. Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa sana na tuna wajibu pia vile vile wa kumsikitikia sana, kwani mambo yanayotokea haya ni mambo mazito na katika moyo wake yanamuumiza, lakini lazima tuonyeshe kumshika mkono, kushirikiana naye, lazima tuonyeshe na sisi pia vile vile kumhurumia. Kumhurumia ni kuchangia tulivyo navyo, lakini vile vile damu ni muhimu kuchangia damu. Na sisi leo katika taasisi yetu Darul Mustafa Chang'ombe, zoezi kubwa ambalo tumeamua tulifanye ni zoezi la kuchangia damu. Tunawapongeza kwa wale ambao wamechangia vitu mbalimbali kwa ajili ya watu wenye mahitaji, hasa kwa wale wanaopata majanga, na hususan katika mwaka huu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na majanga hayo na miaka mingine inshallah Mungu atuhifadhi, atupe afya njema. Walakin ukweli watu wamechangia vitu, tunawapongeza sana sana tena sana. Lakini niwaambieni ni kwamba hakuna kitu adhimu na kitu chenye thamani kubwa kama kuchangia damu. Swala la kuchangia damu ni swala muhimu na ni swala kubwa sana tena sana tena sana. Kwa hiyo niweze kuwapa hamasa ndugu zangu na kuwashauri ndugu zangu kwamba zoezi hili la kuchangia damu tuweze kulifanya kwa juhudi kubwa sana. Damu ni kitu adimu na damu ni kitu ambacho hakipatikani isipokuwa katika mwili wa mwanadamu. Hivyo vitu vingine vyote vyapatikana viwandani, vinatengenezwa viwandani, vitu vingine vinapatikana huku na kule, lakini damu haipatikani isipokuwa katika mwili wa mwanadamu. Lakini achilia mbali ya kujitolea damu, pia unapata fursa ya kufahamu, je, damu yako ni salama? Unapata fursa vile vile ya kujua kwamba je, nina uwezo pia vile vile wa damu yangu kuchangia mwingine. Kuna faida nyingi sana. Kuna faida nyingi sana ambazo zinazopatikana katika zoezi la kuchangia damu. Mimi pamoja na taasisi yetu ya Chang'ombe hapa Darul Mustafa Chang'ombe tulihamasishana na tukashauriana na uongozi, mimi mwenyewe nikiwa ndio kiongozi, kwamba jamani, katika matatizo yanayopatikana, majanga yanayopatikana na haya na yale, tufanye nini? Tukashauriana mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuchangia tulichonacho ambapo ni damu, lakini la pili katika mchango wetu mkubwa tunaokusudia kuufanya ni dua. Leo tumefanya dua hapa msikitini ya kuwaombea ndugu zetu waliopata majeruhi, lakini kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Lakini si hivyo tu, tunakusudia siku ya Jumapili zoezi hili kuendelea. Siku ya Jumapili muda wa saa 4 asubuhi tumekusudia kuwafahamisha viongozi wetu wanaotuongoza katika mkoa wa Dodoma huu, kuanzia mkuu wa mkoa kwenda mkuu wa wilaya na wengine mpaka kata mpaka shina, tuhamasishane kwa ajili ya kuja kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, kuombeana Mungu, kwamba tuombee nchi, tuwaombee, tumuombee Mheshimiwa Rais, tuombee na wenzetu, sisi sote tuombeane. Lakini la pili pia itakuwa ni zoezi hili hili ambalo leo tumelifanya, ambapo ni zoezi la kuchangia damu. Hivyo inshallah tuwaombe ndugu zetu ambao watapata taarifa hii wajitokeze waje hapa Chang'ombe Darul Mustafa ili tuje tushiriki kuombeana Mungu, lakini vile vile tuje tushiriki katika zoezi hili la kuchangia damu.
Kwenye kitanda pale nilikuwa na wasiwasi sana. Nikasema hapa nikitoa damu hapa naweza hata nisiondoke hapa. Lakini nimetoa damu na hadi hivi ninavyoongea hakuna dalili yoyote niliona leo kwenye mwili wangu labda kuna upungufu Wa kitu chochote, yani nipo sawa tu, yani kama kawaida. Na nilikuwa naomba nikale, lakini wakaniambia hamna, usiende kula, toa damu kwanza ndio ukale. Lakini nashukuru nimetoa damu, nashukuru. Kwa hiyo watu wasiogope, jambo la kawaida sana, wasiogope kabisa.
Asante.
Hawa walio katika mkoa wa Manyara. Sasa ikanilazimu mimi kama mimi kufikia hatua ya kuchangia damu ili wapate kusaidiwa wale waliopata madhara kule. Ili hali hii hata kwa jinsi ya kikawaida tu ni lazima ukikuta wenzako wamepata tatizo, basi pale panapokuwa na uwezo, Mwenyezi Mungu akikuwezesha uwezo, basi uwachangie kwa namna moja ama nyingine. Aidha kama utakuwa una pesa, basi hata damu, na kama huna damu, basi kile chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekuwezesha, basi inakustahili wewe kuwasaidia wale ambao wamepata matatizo.
Hii ni mara yako ya kwanza au una desturi ya kutoa damu mara kwa mara?
Huwa nina desturi ya kutoa damu, na nimeshatoa. Kwa mara ya kwanza nilitoa kwa ajili ya ndugu yangu, na kwa mara nyingine nimetoa kwa ajili ya mtu mwingine tu ambaye niliguswa tu kwa tatizo alilokuwa nalo.